Majaliwa anatembelea moja ya mradi unaotafsiri dhamira ya serikali kufungua usafiri wa Dar es Salaam. Na kwanza ni kituo kikuu cha mabasi DART Gerezani, ambapo Waziri Mkuu ameonyeshwa kutoridhishwa na utendaji wa viongozi wa wakala wa mabasi yaendayo kasi kwa kushindwa kuendeleza uwekezaji huku wakiingiza mapato kila siku.
Leo nimewauliza toka mkurugenzi mkuu ameingia DART ana miaka 5, amenunua mabasi mangapi? Hakuna hata moja. Na anasema hana fedha. Kwani hao abiria wasafiri? Si kila siku wanapigania kule Kimara kuingia kwenye mabasi na wote wanalipa. Unasemaje hakuna fedha kununua basi? Wananchi wanaumia huko. Hatuna sababu ya kumbakiza mtu mahali kama hafanyi kazi.
Waziri Mkuu amesema wakala huo ulianzishwa na serikali kwa ajili ya kuondoa adha ya usafiri kwa wananchi, lakini viongozi hao wameshindwa kusimamia vizuri na hivyo kusababisha mradi huo kutoendelea vizuri na kuwa kero kwa wananchi.
Ameleta mfumo wa kielektroniki, hakuna ukaguzi. Tena inawezekana yeye mwenyewe ndo anashiriki kusukuma pale, alafu anakabidhi maboksi ya tiketi yaende vituoni. Huo utaratibu wa wapi? Akija na tiketi kutoka nyumbani kwake alafu anakabidhi watu akauze. Na akatengeneza utaratibu na wewe muuzaji kwa washirika. Fedha ambayo mnasema mmeshindwa kununua mabasi ndio hiyo inachukuliwa na wauzaji huko majumbani.
Waziri Mkuu ametembelea karakana ya UDA kujionea magari yakiwa yametelekezwa, na alipouliza akajibiwa yana tatizo la gearbox, lakini yameng'olewa siti na matairi.
Matairi yanang'olewa, viti havieleweki, vyombo chungu nzima vinatoweka. Mnataka kuniambia kitu gani? Hamwezi kuendesha. Hata wewe huwezi. Huwezi. Hili shirika ni kwa interest ya nchi. Huu ni mradi wa kimkakati. Leo tunajenga line ya Mbagala kule, mtapeleka mabasi gani?
Waziri Mkuu pia ametembelea kituo cha forodha bandari kavu Ubungo na kumwagiza meneja wa forodha ya bandari ya Dar es Salaam Njaule Mdendu ahakikishe mizigo ya wateja katika bandari hiyo inatoka kwa wakati.
Hakikisheni mizigo ya wateja wetu inatoka mara moja, iliyoshindikana inauzwa, yadi yetu ibaki wazi, tuingize mizigo, tupate mizigo mipya. Hapa kuna hilo basi hilo smart mpaka limeoza, mbona mjauza? Halinunuliki. Itakuwa mlichelewa kulitangaza. Kwa magari haya yakifika mahali yakiharibika hainakuwa yauziki.
Sahihi, Mheshimiwa.
Na tutabaki hapa na vitu vilivyochakaa, alafu yadi yetu inakuwa ni chakavu.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaomba wawekezaji kuendelea kuja kuwekeza nchini, kwani Tanzania bado ina fursa nyingi ambazo zinafaa kwa uwekezaji wa viwanda. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa rai hiyo wakati wa ziara ya kikazi aliyoifanya mkoani Pwani kukagua kiwanda kipya cha kuunganisha magari cha General Assemblers Motors kilichopo Tamko mjini Kibaha, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameridhishwa na namna ambavyo kiwanda hicho kinavyotumia wataalamu wa ndani katika kazi zote za kiwandani. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amesema mkoa wake umeendelea kutekeleza kwa vitendo sera ya ujenzi wa viwanda kwa vitendo. Mkoa wa Pwani umeendelea kuwa kinara na alama ya uwekezaji wa viwanda katika nchi kutokana na kuwa na viwanda vikubwa na vidogo.